Hello mpenzi mtazamaji wa Benciko Creativity, ubunifu unaoendelea. Hapo awali nilikwambia leo tupo Karimjee kwa ajili ya kuhudhuria Afro Youth Conference. Hii ina vitu mbalimbali ambavyo watu wameweza kujifunza siku ya leo. Akiwemo Madam Karen, yeye alikuwa ni mmoja wa mapresenter wazuri katika hii Afro Youth Conference. Madam, za muda huu.
Salama salama.
Naona katika wale mapresenter ambao leo umepresent kitu kizuri sana, ukiwepo ni wewe, hongera yako kwanza.
Asante, nashukuru sana.
Okay, madam, kipindi unapokea mwaliko huu kwamba leo kutakuwa na Afro Youth Conference ndani ya Karimjee, ulijiandaa vipi na ulipokea vipi mwaliko huu?
Kwa kweli mwaliko huu niliupokea kwa furaha. Kwanza nilipoona naye aliyeandaa tukio hili ni kijana mwenzangu. Kwa hiyo nikaona sina budi kufika kwenye tukio hili kubwa la linalokutanisha vijana, na sio tu kukutana vijana, lakini ni kukutana na kujifunza ni jinsi gani tutaweza kukabiliana na maisha mara baada ya kumaliza chuo kikuu. Kwa hiyo nilipokea kwa furaha kubwa sana mwaliko.
Naam, tumeona katika speech yako kuna vitu vingi ambavyo umeongelea. Sasa kwa wale ambao hawajaisikia hii speech na hawajui nini umeongelea, hebu wakumbushe kidogo kipi umeongelea, alafu kwa wale ambao wako nyumbani wanaweza kupitia Benciko Creativity kuiangalia hii interview na kujifunza kile ambacho wewe leo umekiongelea katika Afro Youth Conference.
Kwenye event hii ya leo ya Afro Youth Conference nimezungumzia sana nguvu ya mwanamke. Mwanamke ana nguvu ya kubadilisha jamii, mwanamke ana nguvu kubwa katika jamii. Na pia nimeenda kuhamasisha mabinti wenzangu wasikate tamaa kwenye lolote wanalofanya, waamke, wawe na uthubutu wa kufanya jambo. Wakiliwaza basi, kama ni binti ana wazo fulani, basi hana budi kulithubutu kulifanya. Mabinti wana nguvu, mabinti wana nguvu ya ushawishi, mabinti wana nguvu ya kutenda kitu fulani. Hivyo pia kitu kingine ambacho nimeweza kukihamasisha kupitia hii Afro Youth Conference ni kwamba mabinti wanatakiwa kuwa wazalendo, lakini si wazalendo tu, lakini pia kwenye upambanaji wao basi wamkumbuke Mwenyezi Mungu na kumtanguliza Mungu kwenye kila kitu. Kwani kwenye maisha yetu unajua hakuna mtu anaweza kufanikiwa na kufanya vitu vikubwa pasipo kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimewasihi sana, nimemsihi kijana mwenzangu ambaye ndo ameandaa hii Afro Youth Conference, Focus, nimwambie anapambana lakini ajitahidi kuweka mahusiano mazuri ya yeye na Mungu. Vijana inabidi tuwe na hofu ya Mungu, tumrudie Mwenyezi Mungu, na kwenye mapambano yetu hakika yeye atatushindia.
Naam, madam. Okay. Huyu alikuwa ni Madam Karen. Sasa madam, mimi nikutakia siku njema na asante sana.